Sema sifa tatu za kisaikolojia ambazo huyu hasidi huwa zinamharibu. Hasidi anaharibiwa na sifa hizi tatu. Angalia, akasema nafasun daimun, kwa sababu ana nafasun daim, ushindani wa saa zote. Yani saa zote yupo kwenye mashindano tu, maskini ya Mungu. Sababu si mnajua hasidi hapendi akuone wewe unang'ara, hapendi aone neema zako. Sasa anapambana, maisha yake yote ni mapambano. Sasa binadamu gani wewe unaishi kwenye kupambana kila time? Kuna wakati wa kupambana bwana, na kuna muda wa kula raha zako upumzike, kuna muda wa kufanya mengine. Lakini pili, angalia, Amiri Muuminin anasema wa qalbun haim, si saa zote na dakika zote utamkuta ana moyo usotulia, hana amani katika moyo wake, hana amani. Subhanallah. Angalia athari ya pili ya kisaikolojia anayoipata, yaani yule saa zote utamuona hatulii. Na hatulii, kwa nini hatulii? Kwa sababu yeye lengo lake wewe usiwe wewe, usifike hapo, hizo neema zitoke. Lakini kwa sababu mipango ni ya Mwenyezi Mungu, anajikuta kwamba wewe kesho upo unaendelea na unaishi. Kwa hiyo anabaki nini? Anaungua tu, utulivu katika nafsi yake haipo. Lakini mwisho anasema wa huzunun lazim. Angalia sifa hizi tatu, na huzuni iliyomlazimu saa zote analazimikana na huzuni. Huzuni ilipo.